Kucha sasa, kumekucha
Mambo usafi usafi, si unajua?
kabisa.
Kwanza unaambiwa ukiishi bachela ukubali na yote.
Licha tu ya kuwa bachela, mabwana siku hizi hawataki mchezo.
Eh. Eh.
Yaani unapigwa faini ukizembea jela.
Na kwa nini uzembee sasa vitu vya usafi usafi hivi, kwa nini unazembea? Sababu unapofanya mazingira yanakuwa safi ndio unafanya hata afya za watu wa karibu kuendelea kuwa sawa.
Sasa kuna watu wanalijua hilo, yaani mtu anaambiwa kabisa, lakini bado yeye hana mfuko wa kuweka taka, hana shimo la kutupia taka.
Hao wanatakiwa wapate adhabu. Mimi bwana kusipendi kuchekea ujinga. Mimi nione hivi hivi kuchekea ujinga sipendi.
Kabisa.
Mtu ambaye kama anadiriki kufanya watu wengine waumie, basi naye aumizwe. Ina maana utakuwa uko sawa sasa. Kwa nini wenzio waumie alafu wewe upo?
Au ndo ile aliyeua kwa upanga naye anakufa kwa
Apigwe upanga. Safi sana, safi sana. Unafikiri hii misimamo mingine inasaidia kunyoosha vitu. Aliyeua uliwe.
Kabisa. Kwa sasa ndugu yangu Nanga, wewe tayari au bado kuhusu mambo ya kujiandikisha?
Tayari au bado? Kwa nini unaniuliza hivyo?
Lazima nikuulize, si unajua tena sisi wananchi wa Tanzania na unajua kabisa process zishaanza. Kwa hiyo nataka nijue ndugu yangu ushaenda kujiandikisha kwenye daftari?
Sasa tangia tarehe 11 rafiki yangu alivyozindua, mimi mbona tarehe 12 tu nikaenda nikajiandikisha.
Safi, safi. Hicho ndo nilichotaka kujua kwa sababu so wewe tu nimeanza kuzunguka huku juu kwa kina Mama Amina, akina binti hawa, akina Besa, akina nani, na vijana wengine, yote ni kwa ajili ya kuwauliza jambo muhimu.
Wanataka kusimamia uchaguzi? Wanataka kusimamia uchaguzi?
Mimi sio kusimamia, mimi nipo ndani ya uchaguzi. Kwa lazima nihakikishe, je, ndugu zangu na wao wapo katika mlolongo huu? Ndio maana
Ani upo kama kamishna, upo kama nani, yani pale kama nani?
nipo kama mgombea.
Wewe unagombania nini?
Sinagombania kabisa uchairman, mwenyekiti serikali za mitaa.
Wewe Jose wewe. Wewe Jose wewe.
Mimi nini sasa?
Wewe Jose wewe. Wewe unajua utakuvurugia watu. Nakwambia ukweli, unataka uvuruge watu.
Bwana.
Watu mpaka sasa hivi washavurugika. Hawana wanachokisikia, hawana wanachokielewa. Kwa hiyo wewe ukienda kutia wazo lako, watu wote watajaa upande wako kwa sababu tayari watu washageuza shilingi, unajua. Sasa bora wampate mtu sahihi.
Hamna.
Wewe unaenda kufanya nini? Wewe unaenda kufanya nini?
Sasa kwa hiyo Nanga, wewe unavyoniona mimi sio mtu sahihi. Acha mambo yako wewe.
Wewe maisha yako kuyaongoza unashindwa, ukaenda kuongoza serikali ya mtaa kweli ndugu yangu?
Ujue life hiyo la kawaida tofauti na life la jamii. Yaani mimi nitakavyoiongoza jamii ni tofauti na ninavyoongoza maisha yangu binafsi.
Tafsiri ya uongozi, uongozi karama. Uongozi unaanzia kwenye familia. Yaani mtu kiongozi anaonekana kuanzia kwenye familia. Wewe kwenye familia wanashindwa hata kwenye vikao vya misiba wanashindwa kukuruhusu wewe uongozi.
Sasa sina bia kubariki kwao Nanga, wewe ujue haya mambo. Yaani watu wanaokujua hawezi wakakunanili. Ndio maana mimi nimeamua nivuke step.
Na sera zako zikoje?
Sera zipo nyingi, sera zipo nyingi. Endapo tu nyie wote mtajiorganize. Ndio maana nikaanza kwanza na rafiki zangu wa karibu. Je, wote mpo tayari kwa ajili ya kupiga kura? Hapo sawa. Na wananchi wengine nitawaita, nitakaa nao, nitaongea nao, yote kwa ajili ya kuja kunichagua mimi. Ehe, na mambo ya hapa mtaani nadhani yatabadilika. Sio tu mtaa, mimi mwenyewe mambo yangu yatabadilika. Sijui umenielewa?
Yaani kwa nini umeanza na mambo yako badala ya mtaa?
Nanga, ujue Nanga wewe mimi ni rafiki yangu wa karibu. Sawa bwana. Na kwenye huu mlolongo kama tukishirikiana hivi, wewe unanenepa zaidi ya hapo. Ushanipata hapo?
Unamaanisha nini?
Yaani wewe unanenepa zaidi ya hapo.
Unamaanisha nini?
Tunakuwa tunakula wote. Yaani wewe ukishapiga kura, baada ya kupiga kura tunakuwa tunakula wote. Umesoma hapo?
Kwa hiyo wewe unataka uingie madarakani kwa sababu ya kupiga hela.
Hamna, yani hebu nielewe, ukishapiga kura baadaye tunakula wote. Safi, simple.
Si ndio unataka uingie madarakani kwa sababu ya kupiga hela?
So kupiga.
Plani yako ni nini madarakani?
Yaani umo umo, ujue tumeangalia viongozi wengi, umeona kwa kipindi kirefu wanaingia wanatoka. Umeona bwana? Je, kwa nini sisi nikaona kwa nini mimi Nisijaribu kuingia humu na mimi nikafanya jambo langu nikatoka, umeona?
Na kutoka. Yaani uingie na kutoka.
Niingie hapo nitatoka.
Yaani sawa, yaani unavyoingia na kutoka, mimi nilitegemea sawa, kwanza utadili na mfereji mkubwa kwa Lulenge.
Mm. Mm.
Cha kwanza nikahisi utafanya kitu kama hicho, kwa sababu mfereji mkubwa kwa Lulenge ndio unaoshusha maji hadi kuelekea kule Cape Town.
Mm. Mm.
Kwa kama ule utashughulikiwa, ina maana huku watu wa bondeni watakaa sawa. Na nilitegemea huku bondeni utapitisha nani, utapitisha ile barabara ya zege kama zile zilizopigwa kule kwa kina Stabeni kule, ndio nilitegemea zile zote.
Mm.
Na kama hapa juu hapa sinagogi, kama utaenda kuweka karavati pale, ina maana utazuia hao wauza chips wote wenye fremu hizo walizozipandisha juu, wale wote utazuia maji.
Mm. Mm.
Kwa pale inahitajika karavati tu, hamna tairi mkubwa inatakiwa kutumika hapa, karavati.
Aya, hapo hiyo naweza nikashughulikia.
Umeelewa? Ambao pale ukishawekwa karavati ukatandika barabara ya zege ikaunga ile ya kwenye lami, ambayo lami ikienda hivi mpaka inaenda kule mpaka nani kule kwa Mpalange, kwa Mpalange inaenda mpaka Kitunda, sijui unanielewa. Kwa hiyo inakuwa yani kuna vitu ambavyo ukizungumza watu tunakaa tunasema tunakuelewa. Zenu unakuja.
Mm.
Haya, mtambo wetu wa maji makubwa kule yamezingua, tunatumia kwa mchina.
Mm.
Ina maana unasema narekebisha kule ili kila kwa sababu ule mtambo ni kila nyumba ujue ina bomba.
Ndio.
Na ina maana tukiruhusu pale maji yanafanyaje? Yanatoka kila nyumba. Ina maana unaenda kurekebisha ule mtambo wetu, kila nyumba ipate maji.
Mm.
Jambo linakuwa limeisha hilo. Yaani kuna vitu ukivikaa ukiviongea kama kiongozi mtu anakaa na kusikiza anaelewa.
Unakuwa unaeleweka.
Lakini sasa ukianza kusema eti tukapige kura, alafu sisi wengine ndo tutaanza tutakula na wewe kwa sababu wewe mshikaji wetu, tunashindwa kukuelewa.
Mm.
Ukiachana na urafiki, kuna maisha mengine lazima yaendelee.
Mm. Yaani umesikia Nanga, ndio maana nikakwambia wewe mimi ni rafiki yangu wa karibu, na kidole kimoja hakivunji chawa. Vitu ulivyoongea hapa ni vitu vya umuhimu sana. Yaani umenipa ushauri jinsi gani ya kuongea nikiwa na watu. Mimi nitaongea nao hivi hivi, na kingine, awamu zipo nyingi, sio lazima eti hivi vitu mimi nije nivifanye, ila tekniki ulizoniambia hizi mimi nazitumia safi sana. Nitaambia watu kwamba nitatengeneza hivi, nitatengeneza hivi.
Wewe Jojoto, usichonielewa ni hivi, watu wamechafukwa,
Mm. Mm.
watu mindset zao hata likikaa jiwe wanapigia kula jiwe. Wasiwasi wangu unaweza ukashinda wewe, hivi unanielewa mimi?
Ni sawa. Na
Wasiwasi wangu wewe unaweza ukashinda, lakini ukishinda wewe utawaangusha wenye imani. Anayetakiwa ni kiongozi bora, sio bora kiongozi. Wanahitaji mabadiliko kweli. Unajua toka watu waingie serikali za mitaa tuje kusikia hata mapato na matumizi. Ina maana wewe ukiingia ndio unaenda kupotea kabisa.
ndio.
Wewe utakubali swala kama hilo lifanyike, wakati mtu tunayemhitaji sisi awe anatoa rekodi ya mapato na matumizi, vikao vya kila mwezi vifanyike, na taarifa za kila kaya kwamba serikali yetu inaendaje zifanyike, pesa za TASAF zifike, pesa za vijana zifike, kila kitu kinachohusiana na serikali ya mtaa na pesa zinazotoka mamlaka kuu ziwafikie walengwa.
Mm.
Watu ndio kitu wanachokihitaji.
Mm.
Wewe hapo unaenda kufanyaje kama kiongozi?
Sasa mi kama kiongozi ndo maana nasemaje?
Haya, tunasema hivi, kila mtaa serikali kuu inatoa si chini ya milioni 50 kwa ajili ya vijana.
We. Mhm. Mm.
Nini?
Umenishtua yeye, yani kwamba kila mtaa.
Kila mtaa serikali kuu inatoa milioni 50 kwa ajili ya vijana kila baada ya miezi 6. Milioni 50 inaingia. Kwa hiyo wewe unatakiwa utengeneze timu yako ya vijana, watengeneze vikundi, wajisajili, walete plani, mpango kazi, ili kuonekana jambo hili linaenda linafanyikaje.
Mm.
Na ukiachana milioni 50 ya vijana, kuna karibuni milioni 107 hiyo kwa ajili ya wazee, ambao hiyo inagaiwa kila mwezi.
Sasa umesikia Nanga? Wenye milioni 50.
Kwa hiyo hapo kuna kama milioni 157 hapo ni kwa wazee na pesa za vijana. Acha pesa za miradi.
Mm.
Wewe utatuhakikishia vipi kwenda kusimamia hizi pesa, vijana ziwafikie, wazee ziwafikie, miradi isimame?
Mimi cha kukuhakikishia, Wewe tafuta watu wako hata watano. Kwenye 50 pale mimi nitajua na kumegea kama 25, kwenye 100 unakula 30. Basi, yani mimi ili mradi ha?
Afu vijana wengine?
Wa nini bana na wewe?
Vijana wengine.
Kula na wenzio, tunakula sisi. Mimi si ndio maana nimekuambia wewe utanenepa. Kwani awamu zipo ngapi? Wanaokuja watarekebisha, sisi tukiingia. Umeona? Wewe tafuta tu timu unaoijua ya maana, ila washawishi sasa je ndo apite. Au wewe unasemaje hapo na?
Sawa.
Ha?
Sawa.
Nimeeleweka hiyo?
Sawa.
Yaani ile kindaki ndaki je apite. Unajua zi? Au wewe unaonaje?
Sawa.
Mbona kama hajanielewa? Nikajaribu.